Naam, nimeweza kusogezea mwanaume akichomoa muhogo kwenye kitumbua, ishara hizi tano akizionyesha, fahamu kitumbua chako sio kitamu au haujui kufanya mapenzi. Hususan hii inawahusu wanaume wanaojua kufanya mapenzi. Kwa hiyo mwanaume anayejua kufanya mapenzi, endapo kama atakuwa anafanya mapenzi akaonyesha ishara hizi na akachomoa muhogo katika kitumbua chako, fahamu kwamba kitumbua chako sio kitamu na pia haujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba endapo kama utaziona hizi ishara, fahamu kabisa kwamba huyo mwanaume hajafurahia tendo la ndoa na pia kitumbua chako sio kitamu. Hali hiyo inapelekea hawezi kufanya hivyo. Lakini kumbuka hili somo linahusu wale wanaofanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Hivyo mwanamke ukiona mwanaume anachomoa muhogo anafanya ishara hizi tano, tambua wazi kwa kitumbua chako sio kitamu ama hujui kufanya mapenzi. Endapo kama ulishawahi kupata hiki kisanga, ni cheki WhatsApp nikupe ufundi wa kufanya mapenzi, ili hata kama una kitumbua kibaya au una kitumbua sio kitamu, basi lakini nitakufundisha namna gani ya kuweza kufanya ili uwe ufundi wakati wa kufanya mapenzi. Ishara ya kwanza, kutosifia kitumbua chako. Ukiona mwanaume baada ya kuchomoa muhogo hajasifia kitumbua chako, jitafakari kwamba mwanaume mara nyingi anapomaliza kukojoa au anapomaliza kufanya mapenzi huwa anasifia kitumbua chako. Kwa hiyo endapo kama hatofanya hivyo mwanaume, unatakiwa uweze kujitafakari, huenda kitumbua chako sio kitamu ama hujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ishara au ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba mwanaume hajafurahia tendo la ndoa wala hajafurahia kitumbua chako. Na pia jambo la pili au ishara ya pili, kukupa hela ya sabuni pekee au pengine asikupe kabisa. Unatakiwa kujua huenda hujui kufanya mapenzi au kitumbua chako sio kitamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo mwanaume kama ataonyesha hii ishara, ni vizuri zaidi kujua kwamba wewe kitumbua chako sio kitamu wala haujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama utaiona hiyo ishara, fahamu kabisa ni kwamba hujui kufanya mapenzi. Na pia namba tatu, kuchomoa muhogo baada ya kumwaga bao la kwanza, kitumbo kikiwa sio kitamu na mwanamke sio mjuzi wa mapenzi, huwa ni rahisi sana mwanaume kufanya maamuzi magumu ya kutoendelea kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama mwanaume atakojoa bao la kwanza na asiendelee kabisa kufanya mapenzi, fahamu kabisa kwamba wewe kitumbua chako sio kitamu. Kwa hiyo hiyo ndio njia mojawapo ambayo imefanya au hiyo ndio sababu mojawapo ambayo imefanya mwanaume kuacha kuendelea kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama utaiona hiyo ishara, ni vizuri kutambua kwamba hujui kufanya mapenzi au kitumbua chako sio kitamu. Na pia jambo la nne, kuchomoa muhogo akiwa anamzuka, kuchomoa muhogo akiwa hana mzuka kabisa kuongea na wewe jambo lolote lile. Unatakiwa kujua una tatizo iwe kitumbua au lolote lile. Unatakiwa kufahamu una tatizo iwe kitumbua au hujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama itatokea hii ishara kwamba upo unafanya mapenzi alafu mwanaume akaonesha hii ishara kwamba anachomoa muhogo baada ya kumwaga bao la kwanza hana mzuka kabisa na wewe, hataki kuongea kitu chochote na wewe, fahamu kabisa kwamba hujui kufanya mapenzi wala kitumbua chako pia kinaweza kuwa sio kitamu. Na pia jambo lingine, kuchomoa muhogo akiwa anazungumza maneno ya kalaa yenye maana ya kwamba haujui kufanya mapenzi au kitumbua chako sio kizuri. Kwa hiyo endapo kama utaona hii ishara mwanaume unapokuwa unafanya mapenzi, ni vizuri kujua kwamba huenda kitumbua chako sio kizuri wala hujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama utaiona hii ishara, unatakiwa uweze kufahamu kwamba huenda hujui kufanya mapenzi au kitumbua chako sio kizuri. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kwa kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili mbalimbali za mapenzi. Unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Nitaweza kukutumia maelekezo namna gani ya kuweza kufanya ili uwe fundi wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata kitabu hiki ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kabisa ili pia uweze kujifunza kwa kutazama video za kufanya mapenzi, uweze kujifunza ufundi kupitia video ambazo nitakutumia. Kwa hiyo hakikisha unanicheki.